Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu zaidi. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amemshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuendesha vita vya mseto dhidi ya Ujerumani. Merz amekiambia kituo cha television cha NTV Ujerumani kwamba kiongozi huyo anapigana vita vya taarifa dhidi yao, anapigana vita ya kijeshi dhidi ya Ukraine na vita hiyo ina lengo la wao wote. Aidha, kansela huyo Ujerumani aliongeza kwa kusema Putin anataka kuibinua kabisa hali ya kisiasa ya Ulaya na ndio sababu anaiunga mkono Ukraine. Anasema kwa maslahi ya Ujerumani wanapaswa kulinda utaratibu wa kisiasa wa jamii zilizo wazi na huru barani Ulaya. Kansela Merz amesema kuwa alikuwa na mjadala mkali kuhusu swala hilo na waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban katika mkutano wa Umoja wa Ulaya uliofanyika Copenhagen juma lililopita. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Ukraine limesema Jumatatu kuwa limefanya mashambulizi ya droni ndani ya Urusi. Mashambulizi hayo yalilenga kampuni ya kutengeneza risasi, kituo cha kusafisha mafuta na ghala kubwa la silaha, hasa katika majimbo ya Nizhny Novgorod na katika rasi ya Crimea. Urusi ilikiri kufanyika kwa shambulio hilo katika jumla ya maeneo 14 yakiwemo yaliyo karibu na Bahari Nyeusi na ile ya Azov, lakini haikutoa maelezo zaidi isipokuwa kwamba walifanikiwa kudungua droni 251 za Ukraine. Mwezi Agosti, mashambulizi ya makombora masafa marefu ya Ukraine dhidi ya viwanda vya kusafisha mafuta yalichangia uhaba wa mafuta nchini Urusi. Mkakati huu mpya wa Kiev wa kushambulia zaidi ndani ya Urusi unazidisha shinikizo la kijeshi, kisiasa na kijamii kwa Rais Vladimir Putin. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wameanza kuelekea kusini baada ya kukomboa makazi ya Otradnoye katika mkoa wa Kharkov katika juhudi zao za kuunda eneo salama kwenye makutano na eneo la mpaka la Urusi la Belgorod. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Oktoba 6 kwamba kundi lake la vita la kaskazini lilikomboa makazi ya Otradnoye katika mkoa wa Kharkov kupitia operesheni kali na maamuzi mazito. Vilevile Urusi inaelezwa kwamba ina uwezo wote muhimu wa kutekeleza operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine pamoja na angani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari akizungumzia ripoti kwamba Beijing inaipa Moscow usaidizi wa mwongozo wa satellite kwa ajili ya mashambulizi ya shabaha za kijeshi nchini Ukraine. Msemaji huyo alisema tuna uwezo wetu wenyewe, ikiwa ni pamoja na uwezo wa anga kutekeleza majukumu yote ya operesheni maalum ya kijeshi. Kumbuka vyombo vya habari, zipo taarifa ambazo waliweza kuripoti, na hivi ni vyombo vya habari vya Ukraine na vyombo kadhaa vya habari vya magharibi ambavyo viliripoti kuwa satellite tatu za uchunguzi wa China zilionekana zikiruka katika eneo hilo wakati wa mashambulizi ulipofikia malengo ya kijeshi katika mkoa wa Lvov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea. Wanajeshi wa Urusi kama nilivyokujuza walikomboa eneo la Otradnoye katika mkoa wa Kharkov kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti Jumatatu, na hii ni moja ya taarifa ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi vimekaa kimya kutoa ripoti wakihofia kuendelea kupoteza ukuu wao. Na nikwambie, jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1465 kwenye vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wakati hayo yanaendelea kwenye uwanja wa kivita, waziri wa ulinzi wa Ukraine Denis Shmyhal amesema Ukraine ilitia saini mkataba na Denmark kuhusu kuweka vifaa vipya vya uzalishaji wa ulinzi katika eneo la Denmark. Kulingana na Shmyhal, hati hiyo inatoa fursa ya kuanzisha njia za pamoja za uzalishaji, kubadilishana teknolojia na kuvutia ufadhili wa AU kutekeleza miradi ya pamoja. Kulingana na Volodymyr Zelensky, kiwanda cha kutengeneza makombora na ndege zisizo na rubani kinajengwa huko nchini Denmark. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, kwingineko kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vituo vya mafunzo vya jeshi la Ukraine vinahamishwa kutoka mstari wa mbele zaidi ndani ya nchi, huku kukiwa na hatari ya mashambulizi. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi anasema huku kukiwa na vitisho vya ndege zisizo na rubani na makombora, juhudi zinaendelea kufanywa ili kuimarisha usalama wa vituo vya mafunzo. Zaidi na zaidi vinasogezwa ndani ya nchi kutoka mstari wa mbele, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Kamandi ya askari wa ardhini wa Ukraine ilisema mnamo Oktoba 3 kwamba kituo cha mafunzo cha jeshi kilihamishwa kutoka mkoa wa Chernigov kaskazini mwa nchi baada ya mashambulizi ya Urusi mnamo Septemba 24, wakati Ukraine ilipoteza karibu wanajeshi 300. Ukraine ilithibitisha kifo cha wanajeshi wake. Vile vile, zaidi ya nusu ya Waukraine wanaamini kwamba mamlaka ya nchi hiyo inawatesa wanasiasa wenye maoni yanayopingana, kulingana na uchunguzi wa taasisi ya kimataifa ya Kiev ya sosiolojia. Wanasema asilimia 51 wa Ukraine wanaamini kwamba mateso ya kisiasa dhidi ya upinzani yameenea, ikiwa ni pamoja na asilimia 20 wanaoamini kuwa kesi kama hizo zimeenea sana na 31 wanaofikiri kuwa zimeenea sana. Kwa mfano, uchunguzi huo ulichapisha maoni ya Ukraine kuhusu mateso ya serikali kwa rais wa zamani, kiongozi wa chama cha Umoja wa Ulaya Petro Poroshenko, na vikwazo vilivyowekewa na Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine mnamo Februari 12. Utafiti huo ulifanyika Septemba 19 hadi 28. Watu waliitwa bila mpangilio, jumla raia 1029 wa Ukraine wanaoishi nchini na wenye umri wa miaka 18 au zaidi waliohojiwa. Upeo wa makosa hauzidi asilimia 4.1. Hii ni kuashiria kwamba sasa ndani ya taifa la Ukraine swala zima la kuzingatia demokrasia halipo kama ilivyo kwa baadhi ya nchi za Afrika. Kwa hiyo wapinzani wamekuwa wakiteseka, na kwa Ukraine imekuwa maradufu zaidi, hasa katika kipindi hichi ambacho taifa hilo lipo kwenye vita vyake na Urusi. Vilevile, wataalamu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic wameona moto wa mizinga karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia, shirika hilo la kimataifa linasema. Taarifa hiyo inasema kuwa urushaji makombora unaongeza hatari ya usalama wa nyuklia katika eneo hilo la mitambo ambayo imekuwa haina umeme nje karibu wiki mbili, huku ikiendeshwa na baadhi ya vifaa vinginevyo ikiwemo majenereta na vifaa vinginevyo. Vilevile, kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi amevunja kundi la uendeshaji na mikakati la Dnipro lililohusika na sehemu kubwa ya mbele kutoka Zaporizhzhia hadi eneo la Kharkov. Moja kazi yao kuu ikiwa ni kusambaza risasi kati ya brigade, gazeti la Ukrainskaya Pravda limeripoti. Kundi hilo lililokuwa maeneo ya Hotsa liliweza kufutwa mwishoni mwa Septemba, iliamriwa na Meja Jenerali Michael Drapat kwa miezi 8. Gazeti hilo lilisema matendo ya kukokotoa ya Dnipro yatahamishiwa kwenye miundo mipya ya ngazi za Corps. Vile vile, Valery Zaluzhny, kamanda wa zamani wa vikosi vya jeshi la Ukraine, ameelezea shambulio la kombora la Oreshnik la Urusi kwenye kituo cha uzalishaji cha Yuzhmash huko Dnipropetrovsk kama kiashiria muhimu zaidi cha ubaya wa kiteknolojia wa Ukraine. Kiashiria kingine muhimu zaidi cha Ukraine, hasara ya kiteknolojia na utegemezi katika nyanja ya teknolojia ya anga, ni shambulio la Urusi lililohusisha kombora la ballistic la Oreshnik kwenye mji wa Dnipropetrovsk mnamo Novemba 2024. Aliandika katika nakala ya bandari ya kijeshi. Aina hizi za silaha zinaweza kuwekwa kwa makombora ya nyuklia na yasiyo ya nyuklia. Vile vile, Ukraine haikuweza kutumia kikamilifu uwezo wa mifumo ya roketi nyingi za Marekani ya HIMARS ambayo Kiev ilikuwa ikitafuta kutoka kwa washirika wake wa Magharibi kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa data za kijasusi za anga. Kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine na balozi wa sasa nchini Uingereza Valery Zaluzhny anasema kwa sababu ya ukosefu na ucheleweshaji wa kubadilishana na washirika wa Magharibi kwa habari maalum kutoka angani, haikuwezekana kutumia uwezo kamili wa mifumo kama HIMARS kama ilivyotokea. Uwezo wa nafasi ni muhimu kwa kulenga usambazaji na mawasiliano, kuhakikisha ufanisi wa mashambulio ya makombora, na ikiwa tatizo la mawasiliano kwa gharama ya SpaceX na rasilimali za Nordlink, kampuni ya Starlink ya wakati ilikuwa tayari kusuluhishwa na wakati huo huo tayari kutatuliwa kwa wakati. Marekani kama sehemu ya usaidizi wake wa kijeshi kwa Kiev iliipatia msaada katika operation na mwongozo wa HIMARS na aina zingine za silaha. Kamanda mkuu huyo zamani aliongeza kuwa baadaye umuhimu wa kimkakati wa mifumo ya HIMARS ulipungua kwa kiasi kikubwa. Mifumo ya kwanza ya HIMARS iliwasilishwa kwa Kiev katika majira ya joto 2022. Ukraine iliwasilisha hii kwa mafanikio ambayo yangeongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa jeshi lake, lakini ilifeli. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameweka wazi jinsi Moscow ingejibu kwa uwezo wa makombora ya kusafiri ya Tomahawk yaliyotengenezwa na Amerika kwenda Kiev. Katika kikao cha Valdai, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kuhusu nafasi ya Moscow, Rais Putin alieleza bila kusitasita katika mkutano wa hivi majuzi wa klabu ya majadiliano ya Valdai, kila kitu kilikuwa wazi hapo, alibainisha.
Hayo yakiendelea, kauli ya viongozi wa Ulaya kuhusu madai ya kuwa tayari kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraine na kuipatia dhamana ya ulinzi wa pamoja sawa na zile zilizo katika kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO hazipaswi kuaminiwa, kwani hazina uhalisia, kwa mujibu wa makala katika eneo la Foreign Affairs ambayo inaeleza matamshi kama ushujaa na udanganyifu. Waandishi wanaona kuwa kupeleka wanajeshi wa NATO kwenda Ukraine kungejumuisha uingiliaji wa moja kwa moja wa muungano katika mzozo na Urusi. Katika miaka iliyopita, wanachama wa NATO wamekataa kwa uthabiti kujihusisha na makubaliano au makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi na Moscow, na kulingana na uchapishaji huo hakuna uwezekano wa kubadilisha msimamo huo sasa. Kwa hiyo Kiev haipaswi kutarajia Marekani au Ulaya kupeleka askari katika eneo lake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile tuangalie juu ya makombora ya Tomahawk, ambapo upatikanaji wa makombora hayo kwenda Kiev itakuwa hali mbaya ya kuongezeka, kwani silaha kama hizo zinaweza kuwa na vichwa vya nyuklia. Katibu wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema hii itamaanisha ongezeko kubwa ambalo hata hivyo halitaweza kubadilisha hali ya uwanja wa vita kwa utawala wa Kiev. Lakini ni muhimu kuzingatia katika muktadha huu, tukiweka kando masuala ya nyuklia, kwamba makombora haya yanaweza kuwa na vichwa vya nyuklia, aliwaambia waandishi wa habari alipoulizwa kutoa maoni juu ya maneno ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba alikuwa na aina ya uamuzi juu ya Kiev, lakini alitaka kufanya maamuzi juu ya Tomahawk. Anasema hii ni hali mbaya ya kuongezeka kwa kweli. Tunaelewa kuwa tunahitaji kusubiri labda taarifa zilizo wazi zaidi ikiwa zitafuata, Peskov alibainisha. Kuhusu vifaa vya silaha, kwa kawaida hutumwa na kisha taarifa kufuata. Angalau hivyo ndivyo ilivyokuwa chini ya utawala wa Joe Biden. Hebu tusubiri na kuona jinsi mambo yatakavyokuwa wakati huo. Mwisho wa kumnukuu. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.